Majina naitwa David Ruwazo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Shinyanga. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutufadhili fedha kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi ambayo itafanyika kwenye vijiji vyetu, vijiji 16, lakini vijiji vinne itachukua chini ya mradi ya ZORED, lakini pia na vijiji 12 chini ya mradi wa ambao unafadhiliwa na Benki ya Afrika kwa kushirikiana na serikali ya Japan, Korea. Lakini pia tunashukuru sana kwa sababu hii baada ya kupata mradi huu tutaweza kuwa na miradi mizuri endelevu. Tunategemea mradi huu utasaidia kwenye matumizi bora ya ardhi ambapo tutaweza kuwa na matumizi bora kwenye mipango katika vijiji, kushirikisha wananchi katika mikutano mbalimbali, wataamua matumizi ya shughuli zao za vijiji, ambao utaweza kuwa na mipango mizuri kutenga maeneo oevu kwa ajili ya kulinda vyanzo vya maji, lakini pia tutaweza kutenga maeneo kwa ajili ya kuweka viwanda ambayo itaweza kusaidia wananchi wetu kuweza kupata fedha kwa ajili ya miradi na kuongezea kipato wananchi wa hali ya chini.
Kwa majina naitwa Suzana Mapunda, ni meneja wa kanda ya kati kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi. Tuko katika wilaya ya Shinyanga kusaidia wanakijiji kuweza kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji 16. Na vile vile pia tutakuwa tunaratibu uandaaji wa mpango tutakuwa tunaandaa mpango wa mkoa ambao uko katika ufadhili wa mradi wa ZORED. Kwa hiyo hapa tuna miradi ambayo inafadhiliwa na fedha za maendeleo ambazo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusaidia tume kuweza kupata fedha hizo, Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kuweza kupata hizi fedha za maendeleo kwa wakati, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaongeza kasi zaidi ya kuweza kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Lakini vile vile pia tuna mradi wa ZORED ambao mradi huu unajikita katika kuweza kuandaa mipango ya kanda, mipango ya mikoa na mipango ya wilaya, lakini vile vile na mipango ya vijiji. Na lengo mahususi ya mradi huu wa ZORED ambao unafadhiliwa na Benki ya Afrika ni kuweza kusaidia wanakijiji kuweza kutenga maeneo ambayo yatatumika katika uwekezaji na kuweza kukuza uzalishaji na uchakataji wa mazao ya kilimo, lakini vile vile na mazao ya biashara. Kwa hiyo katika wilaya hii, lakini vile vile tuko na wilaya ya Ushetu katika kanda hii ya kanda ya kati. Kwa hiyo tunatekeleza ili kuweza kusaidia kwamba miradi hiyo inatekelezeka vizuri na wanakijiji wanaweza kutenga maeneo katika hiyo miradi ya kimkakati ambayo tunafadhiliwa fedha na serikali yetu ya Tanzania, lakini vile vile na huo mradi wa ZORED ambao tunafadhiliwa na Benki ya Afrika.
Kwa kipindi hiki watakuwa na mpango wa kwanza wa mradi huu katika kimkoa itakuwa na mradi mmoja, lakini wilayani kutakuwa na vijiji vinne ambavyo vitahusishwa na huo mpango wa ZORED ambao ni Zonal Regional and District Development ambao unahusisha wa land use. Lakini pia kutakuwa na vijiji vingine 12 katika mpango huu ambao wako nao kwa kipindi hiki cha siku 28, ambapo mbali ya jumla hivyo vijiji 16 kama nitakuwa sijakosea, pia kutakuwa na uendelevu wa utekelezaji wa miradi ya kimikakati ambao walitangulia kuifanya hapo awali, lakini sasa pia wataendelea kuitekeleza. Yote hii ni kuhakikisha kwamba mpango wa matumizi wa ardhi unafanyika kiutaratibu kama ambavyo serikali inakusudia, na hususan kupunguza migogoro, lakini si pia migogoro, kupanga mipango endelevu itakayosaidia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wetu wa Shinyanga, hususan wilaya ya Shinyanga. Rai yangu kwa wananchi wote watakapoguswa na sekta mojawapo katika maeneo yao, watoe ushirikiano wa kutosha ili wataalamu hao waweze kufanya kazi yao kwa urahisi na kupata takwimu sahihi ya maeneo husika.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.